Maisha bwana, mwaka huu lazima uwe wangu. Shughuli nitakuwa nafanya peke yangu. Maisha yenyewe yamekuwa magumu hapa. Eh? Hapa na huyu mama amekaza huyu. Ngoja tuone. Anasema hapa kazi iendelee. Watu endelee. Huyu Waridi naye kila siku hanielewi jamaa. Hivi huyu mwanamke atakubali kweli nimweke ndani? Kila kutana kila siku ni matumizi. Buku 2000, 3000. Hivi huyu ninunue gari ya hama ili maana hatofautiani na gari. Eh? Hivi ya maisha kweli kila siku buku 2000 nitaiweza?
Huyu mzee Kiteli huyu. Lakini sikia namuita mzee itakuwa shida hapa. Kwa kweli odi hapa. Naona baba watoto uko zako bizi. Au nije nikusaidie?
Waridi vipi?
Safi mambo.
Safi bwana.
Mimi ndio kidogo nikae au?
Kaa hapo hapo mama. Ushachoka.
Kwa kweli pole na kazi kwa kweli.
Yaani nimeona haitoshi leo unifuate.
Aisee pole na majukumu. Vipi tena?
Safi tu.
Mbona narudi na jembe huko?
Sasa mimi nishapata mgeni alafu mimi jembe la nini tena?
Okay, njoo tukae tuhadisi, tuyapange.
Mambo vipi?
Safi jamani.
Niambie.
Safi vipi?
Mishe.
Mambo mengine hapo vizuri.
Maisha. Karibu.
Sasa mbona
Ngoja kwanza, nakuja. Nakuja mama.
unakuja nawe na mambo mengi, si uoe lakini unakaa bizi unahangaika hivi.
Nitaoa tu, wewe mwenyewe ndio hivyo mambo yako hayaeleweki. Wewe mambo yako hayaeleweki, yani niambie.
Sio mimi. Niambie Mike Kiteli.
Safi. Kiteli mwenyewe hapa.
Hivi Kiteli ina maana gani kweli?
Ah, wewe utajua hilo ni jina walinipa wazazi wangu bwana.
Ah, okay, niambie.
Mambo safi.
Vipi?
Poa.
Zatoka siku ile.
Safi tu.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Ah, mimi baada ya siku ile ulivyotoka tu pale, ikabidi nikufuate na kukimbilia. Ile kukukimbilia tu nikakata ndala. Sasa leo nimejiazima ndala kwa mama Johari, sijui itakuwaje. Yaani nimekuja hapa unipe na hela ya ndala.
Ita Ah.
Kama ndala zenyewe hizi hazieleweki.
We mama. We Waridi. Hivi unanitafutia nini mimi?
Mimi sikutafuti kitu jamani, Mike Kiteli wangu, ndio maana nikaja nikwambia. Wewe unataka nimwambie nani?
Hivi haya maisha wewe unashindwa kujiongeza hata kidogo. Hivi haya maisha ni ya kila siku 1000.
Sasa nijiongezeje Kiteli?
Basi kama unavyonizawadi yangu naona nafaidi, basi wewe acha bwana. Ah, kwa mambo gani bwana?
Kwa hiyo Kiteli, toka unitumie miaka yote hiyo, leo unaona shida kunipa hela ya ndala mimi.
Mimi nikajua sawa. Mimi ningekupa lakini maisha hayo sina. Sawa. Wewe unaelewa. Haya.
Kwa kila siku hata kama nikuvumiliana kwa shida mara moja moja basi unanifariji. Sasa kila siku jamani, huna wewe huna.
Sasa mimi sina leo. Ah, mimi nikajua bwana, Kiteli bwana umekuja bwana. Leo bwana mimi nataka nikuzawadie bwana, nimekuja kwako.
Sasa nikuzawadie mara ngapi? Si kila siku waga nakupa, lakini mimi na shida na wewe.
Sasa ngoja kwanza tuelewane bwana mama. Maisha ni magumu. Eh? Tunafanyaje? Eh?
Tunafanya ndo naomba hela ya ndala kweli Mike Kiteli jamani.
Sio ndara bwana. Kama kuja kunizawadia mama, kama kuja kunizawadia mama, fanya fanya tuingie ndani unistiri.
Mimi acha bali na kukuzawadia, mimi nataka kwanza hela ya ndala.
We mama bwana, twende ndani bwana.
Sawa, ndani nitaenda, ila nataka kwanza hela ya ndala. Vipi lakini?
Umekuja kufuata hela ya ndara, umekuja kufuata hela ya ndara, umekuja kunizawadia.
Yaani watu wafupi waga hamuelewi. Nimekuja kupata ndala.
Ah.
Maana nilikuwa nakupata wewe. Sasa mzee Kiteli sitaki.
Twende bwana ndani bwana. Si umeniletea mama?
Yaani mimi sijakuletea. Nimefuata hela ya ndala. Kwani hujalizikaga tu.
Yaani we Waridi, mimi ugomvi wako kila siku ni huu. Sawa? Yaani mimi
Sasa kama unajiamini, fanya univute uniweke humo ndani kwako.
Mimi nishakwambia hivi, kama huna mipango ya mimi, wewe ondoka tu.
Kitakachokukuta.
Wala kwanza sikutegemea kama utakuja hapa nyumbani kwangu. Mimi nakwambia hivi, njoo mama unisitiri, mambo yawe safi. Sasa hapo unaleta vurugu. Eh? Mpaka balozi wa mtaa ajue kama mimi leo
Balozi ajue sijui ile anachokitaka ni ndala. Balozi mwenyewe hajui matumizi.
Eh bana.
Hajui matumizi balozi.
Sasa ni hivi, mimi sitaki kwenda hapa kwangu.
Nini? Ila utaniona na sitoki.
Kama umeshindwa hiyo kazi, nenda nyumbani kwangu. Hivi unanijua unanijua unijui?
Sitoki hadi hela ya ndala hapa nipate. Baba usijifanye kutumia. Unajua kutumia tumia tu, hujui kugharamia.
Sio kutumia. Kwani mimi hunitumii? Kwani mimi hunitumii?
Sasa nakwambia hivi, ndala hizi utanunua.
Kwani mimi hunitumii? Wewe nikwambia hivi, Waridi, unataka kunikurufisha sasa hivi.
Nikutumia nini? Nikutumia nini?
Unataka kunikurufisha?
Nitakupusha yani nikiamsha vya kwangu wewe mwanaume.
Kilichokuleta ndani.
Hivi unajua wewe uko wetu ukoje? Unajua wewe?
Ngoja nikuonyeshe kwanza. Kwanza hivi wewe Waridi, unataka kunisumbua?
Nadhani mimi nakuogopa wewe.
Eh?
Jifanye maisha tu ujinga.
Kwanza unajifanya kila siku unanizawadia. Kwanza umekujaje?
Nimekuja, unataka nijeje?
Umekuja na vifaa?
Vifaa gani?
Umekuja na instrument?
Toka unitumie leo ndio umeona hivyo vifaa.
Umekuja na weapon?
Weapon gani?
Mama, sikiliza.
Ndio umezijua hizo weapon leo.
Kwanza nimekuchoka wewe. Sawa? Wewe kwanza
Unichoke usinichoke baba, sitoki. Nataka ile ndala.
nakuuliza umekuja
Mwanaume suruali wewe, mwanaume kibwengo, muone.
nakuuliza umekuja na vifaa?
Umeshazoea kutumia madada za watu kuwavarisha hamna.
Oya.
Usubiria mwanaume mwingine ampendezeshe ndio ujue kumtaka.
Umekuja na vifaa?
Ndio nakwambia wewe wakati mwingine haupo hapa. Nini?
Wewe.
Nini?
Unataka kufanyaje?
Hebu ihurumie akili yangu. Mimi naweza nikafanya vurugu hapa saizi.
Akili yako fanya.
Rudi nyumbani. Mimi naweza kukumaliza hapa saizi. Shenzi.
Hivi mwanaume anafuata nini? Yaani wameshazoea kutumia madada za watu, maskini wa Mungu.
Wewe nisubiri hapo hapo. Shenzi mkubwa wewe.
Tunahangaika mjui kututunza.
Sio kukutunza mimi.
Tunatoka na wengine mnatupatiana.
Tena wewe. Hivi kwanza wewe unajipangaje kuja kwa Giteri bwana? Eh? Unajipangaje kuja kwa Giteri? Kwanza huna zana, huna vifaa, huna instrument, huna weapon.
Una lolote, yaani wameshachoka.
Usiniletee ukimwi wako hapo. Sisi nimejipanga mama.
Nakwambiaje, acha wenye zao watulie, kila mtu mama wewe.
Nakuuliza una vifaa?